Hata kuvaa kwako kwenyewe kuna tisha, eh? Unavaa manguo zinavaa za chui, nguo inakaa chui, eh? Unavaa nguo ingine imechorwa python, eh? Python. Mwanaume anaweza kuogopa. Hiyo nguo pekee inafanya hiyo nguo pekee inaweza fanya mwanaume ama jamaa hata akuogope. Itakuwa ni vampire ama nini? Unaweza kuwa na tabia zingine nzuri, lakini vitu zingine na unafanya, kuna vitu unafanya, eh? Ikiwa unafanya hujui, but ndio zinakuharibia nini? Zinakuharibia, huwezi pata mtu wa kukuoa. Kuna tabia ingine inaweza kukufanya, yaani uko na tabia. Hey guys, mara nyingine tena, mara nyingine tena ya ambapo tumeweza kukutana wa mushene ya jioni, ya mushene wakati kama huu. Kama ni mara yako ya kwanza, hapa ni PWM TV, Philo Mushene TV. Kama ni mara yako ya kwanza, subscribe pale, kuna kitu cha kusubscribe hapo kimeandikwa subscribe na red. Tafadhali guza hiyo kiclip mpaka kikose kuonyesha red, ndio ujue umesubscribe. Yes, na kama usha subscribe, wakati ingine usisubscribe tena, usirudie kusubscribe tena. Yeah. Kazi yako ni kulike, uguze kile kitu inakaa hivi, ni kulike. Alafu utoe comment yako kama unasikia kuna kitu imekusinya zaidi, unatoa comment yako hapo mara moja. Ra Philo umeongelea, lakini mimi nasikia ni kama imeniuma, ama umeongelea lakini hukuiongelea vizuri, ungenisisitiza vitu kama hizo, so unaweka pale. Yes, hii channel na kutoa kingi sana, so ndio kwa nataka niwaambie leo tuko na mshene, na hii mshene mara ya kwanza tumeletea mshene kuhusu wanaume na tabia zao, mara ya pili tumeletea mshene kuhusu wanadada ama wake na tabia zao ndani ya ndoa. So leo tunataka tuongelee kuhusu madem. Wale wametukenga tu sasa, kazi yao sasa ni madem wa kisasa ama madem wa saa hizi, ama madem wa saa hii na tabia zao ndio zinafanya. Unajua dem zinafanya unafika mahali hata unafanya nini? Unakosa kupata mchumba aliye wa manufaa ama mchumba anayeweza kukufaa katika maisha yako. Yes. Ni kwa nini umekaa muda mrefu, wewe msichana, umetokelezea shule, uko na kazi ama hata huna kazi ama uko tu pale lakini unatafuta mchumba? Ni kwa nini haupati mchumba? Ni kwa nini haupati mwanaume? Ni kwa nini haupati jamaa wa kuoa, jamaa mzuri wa kuoa na muweze kaa naye, muweze kutengeneza ndoa, mfanye harusi, mfanye kama si harusi hata mnaweza ishi hivyo hivyo tu. Hii maisha ya Kenya kawaida. Sasa hivi watu wanaitananga ile come we stay na wanajaribu wanasukuma come we try. So na unakuja unapata unafaulu, wanaendelea, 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 wanaendelea. So madem, nini nafanya unakaa ni kama unajaribu hii mambo ya kujaribu kutafuta kupata mtu unakosa. Yes. Unajua kitu ya kwanza unaweza kuwa uko na mtu umemkufia, umemkufililia kabisa, umemkufililia. Umemkufililia kabisa. So venye umemkufililia hivyo, wewe unamtamani, unasema hii jamani, kiweza kumpata, anaonekana kuwa good husband, anaonekana anaweza kuwa baba mzuri wa watoto wangu, yeah? Yeah, vitu kaa hizo. Sijui nini, lakini jamaa naye hata unaenda unajipelekea, unajipendekeza pendekeza kwake ndio at least usikie kama unaweza ongeleshwa kitu. Hauoni. Unakaa unaonyesha mambo mazuri, una nini, hata unaweza kama labda mnafanya kwa institution moja, unatoka huko na hata na lunch, eh? Tu matunda umebeba, unaenda unampatia tu matunda nini. Yaani hujamuuliza kitu, but yani vitendo zinaonyeshana unamtaka. Lakini unakuja unapata hakuongeleshi kitu. Yes. Kama mko tu mahali mmetulia tu, ama kama ni kwa nyumba ama nyinyi ni majirani, unajaribu kumuonesha, onesha. Unaonanga tu venye tausi inakuanga inafurisha mabawa, ya? Prr, prr, nionyeshe maridadi yake yote ndio at least i attract ile nyingine, ndio at least, you know. So unakuja unapata umefanya vyote, huoni unaulizwa kitu. Huoni mtu anakuongelesha kitu. Kwa sababu gani? Maybe tabia. Maybe tabia yako ni mbaya, number one. Maybe wewe ni mlezi, wewe labda ni mchafu.
Unaamka asubuhi unakaa tu hapo kwa varanda, yeah? Unakaa tu hapo, ama unaamka asubuhi unatoka kwako unaenda kwa jamaa, unakaa tu huko, unajua fika huko unapata jamaa anapiga duster, eh? Kwa nyumba yake anang'arisha nyumba yake, anapiga duster, muziki napiga pale nini. Huwezi mwambia tu "Ah, haifai, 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 hebu nipatie hiyo duster nikusaidie." Uchukue hiyo duster umnyang'anye, uanze kumop nyumba. Unamuona na mop na wewe umekaa hapo, umechukua remote unaanza kuclick click hivi remote, unaangalia TV, unafanya nini, unafanya nini, unafanya nini. Yeye anang'ang'ana kwa na sweat, kijamaa kina sweat hapo, kina nini, kina sweat, kina mop, kinapanguza meza, kinafanya nini, kinachukua nini vitu viti, kinasongesha huko, kinasongesha huko, kinasongesha. Oh, umeketi pale, alafu unataka ati huyu mwanaume umfanye aweze kukuoa. Hiyo haiwezekani. Hakuna mwanaume atakuoa ikiwa wewe ni mwanamke mlazy ama msichana lazy. Namba 2, hakuna mwanaume anaweza kukupenda umeweka pesa mbele. Like sasa, okay, maisha lazima tukuwe na pesa, but kuna kuomba ingine inakuwa too much mpaka mwanaume anasema hapana, huyu mwanamke hata nikimweka kwa boma ama kwa nyumba, ninaona huyu sitamweza. Wanaume wote tunaangalia, wanaume tunaangalinga vitu mingi, huyu sitawezana naye. Ama huyu dem anaamka asubuhi ni kwenda kwa majirani kutembea tembea kutembea tu, anaenda tu tu anatembea, ama ni mdomo, mdomo kaya pere, pe, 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 pe. Hiyo mdomo peke yake inaweza fanya hata kama mtu alikuwa anakupenda, mdomo, kwa sababu ya mdomo peke yake hiyo hawezi kufikiria wewe kuweka kwa akili yake aseme hapa kuna mwanamke mzuri. That's why unakuja unapata mademu anachezewa na wanaume wengi sana. Huyu anakudanganya anakuambia oh sijui nini nini, kesho amekudampa kwa sababu ya mdomo. Huyu anakuja anakuongelesha, unaona ndio malaika. Saa kidogo amekudampa kwa sababu ya do. Maybe yani unaleta shida hii, unaleta shida hii, anatatua hii, unaleta ingine hii, anatatua hii, unampigia simu unasema unataka hii. Yaani unaleta mashida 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 mashida. Na hizo shida ni si shida zenye ziko, ni ile vitu unatengeneza ati ndio uweze kupata do. Kama kweli unataka kuoleka ama huyu mtu umekufia ama unataka kuoe, kwa nini umpeleke mbio like that? Kwa nini ushinde tu ni kama unafanya kwake kuwa kama ndio ATM machine? Eh? Kwa nini? Uko sure utapata mwanaume na hiyo tabia? Hautapata mwanaume na hiyo tabia. Yes. Do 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 do. Ni sawa, kuna classes. Yeah, kuna classes. Kuna wale wanaume wenye wao hawana haja na kuoa, walishaoa kitambo, nyumba zao zilishasimama, kama ni kusomesha walishamaliza kusomesha, wale watu wanaitanga mabuda, eh? Saa kama uko kwa hiyo class ya kutaka mabuda wenyewe, yaani hutaki kuoleka lakini unataka tu kukua, yes, ni nini, ni sawa, tafuta mabuda. Lakini kama unataka ndoa kamili, ndoa ya kawaida, ndoa lazima ukae mtu mwenye uko na heshima. Lazima ukae ukuwe mtu mwenye uko na adabu. Lazima ukae mtu mwenye unajua nini unataka. Si pesa, hapana. Si mdomo, hapana. Tabia yako ni nzuri, yes. Tabia yako sijui nini nini, yes. Hapo utatoboa, hapo utapata mtu mzuri. Mtu hata anaweza kukurecommend mahali ukiwa utakaa na tabia mzuri. Lakini we ni nani atakurecommend kama unakaa na tabia mbaya? Mavazi, hata kuvaa kwako kwenyewe kuna tisha, eh? Unavaa manguo zinavaa za chui, nguo inakaa chui, eh? Unavaa nguo ingine imechorwa python, eh? Mwanaume hata anakuogopa. Hiyo nguo peke yake inafanya, hiyo nguo peke yake inaweza fanya mwanaume ama jamaa hata akuogope. Hii nitakuwa naleta vampire ama nini? Unaweza kuwa kwa tabia zingine nzuri, lakini vitu zingine na unafanya, kuna vitu unaweza fanya, eh? Ikiwa unafanya hujui, but ndio zinakuharibia nini? Zinakuharibia, huwezi pata mtu wa kukuoa. Kwa sababu venye unajipresent, sababu venye unakaa, Sababu venye unavaa, sababu venye yani umejieka. Unaona? Kuna mtu anaweza kaa kwa maisha kitu respectful, yani unakaa umejiweka vizuri, umejiheshimu, yani mpaka unasikia hata hakuna mtu atakuja kuchezea mtu hivi hivi, ataenda kucheza na maisha yako. Kwa sababu umejipamba, umejiweka vizuri, umejiweka sawa sawa, uko na heshima zako. Mtu anaweza akakurecommend mahali aseme, he, niko na msichana mahali, by the way dem, we kijana wangu mzuri, siwezi taka upate hii madanguru danguru hao. Sitaka upate msichana mzuri na kuna msichana mahali, you see, kwa sababu ya ile ya kujiweka vizuri. Mchungaji anaweza kurepresent, anaweza kutoa CV nzuri kukuhusu. Majirani wanaweza kutoa CV nzuri kukuhusu. Yes. Wazazi wanaweza toa CV nzuri kukuhusu. Walimu wanaweza toa CV nzuri kukuhusu. Lakini ikiwa wewe sasa wewe tu ni ule tu rough, yani you don't care, yeah? Kama ni wajamaa wanavuta sigara huko huko huko. Kama ni wajamaa wanafanya nini huko huko. Kama ni wajamaa wanakimbizana huko huko. Kama ni makanga bado huko huko. Hey, ye, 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 ye. Mwanaume gani ataoa mtu anakaa kama wewe hivyo? Hawezi. Hakuna mwanaume atakuoa ikiwa uko na tabia kama hizo. Especially maisha ni ngumu saizi, hakuna kijana mwenye anataka mwanamke lazy. Ishafikia ni ndoa. Ndoa iangaliange makucha. Ndoa iangaliange sijui umepambwa aje. Ndoa iangaliange ati sijui uko na nini. Ndoa iangaliange, ndoa inaangalianga roho, presentation na venye uko. Hapo utapata mwanaume mzuri na mtaishi. Tabia ambayo inachukiza wanaume. Tabia ambazo zinachukiza wanaume. Mwanzo, uzembe. Mbili, uchafu. Tatu, tabia ya kwanza uzembe, mbili uchafu, tatu, kupenda fedha zaidi. Hakuna mtu apendi fedha, lakini una exaggerate zaidi. Unaona? Ina ni gani sasa? Ina ni mdomo. Mdomo. Ui, oi, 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 uko na mdomo pepe, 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 unaongea mengi. Hakuna mwanaume hata anapenda vitu hizo. Uzembe. Uzembe ndio huo laziness. Mdomo, hizo zote. Unasikia? Uchafu, hizo zote. Usikuwe tu mchafu. Jiweke vizuri. Jiweke vizuri. Jua kuangalia. Usichague kazi. Usichague mko na mtu kwa nyumba ni boyfriend unamtaka ama nini na nini na nini. Anaosha vyombo pale. Mko naye kwa nyumba. Anaamka na wakati umekuja kumtembelea, anachukua stove anakupikia chai uko tu pale. Anachukua sijui nini vyombo, analeta, anaosha vyombo zile za jana usiku ndiye akuletee nini kwa meza. Kikombe kwa meza. Huwezi ona aibu. Si unataka bwana basi, si utoke tu, amka tu hivi. Mko wawili kwa hiyo nyumba sasa. Amka ambe, we, acha nipige sukari iko, maziwa iko, ta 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 ta, haraka haraka haraka. Anza kuoneshana vitu zinazofanya huyu mtu, eh? Anza kukupenda. Anza kujimarket kivipi sasa? Anza kuoneshana wewe ni nani? Eh? Yaani ni kesi ukiingia kwa hii ndoa utafanya nini? Utakuwa mtu wa aina gani? Anza sasa kujiweka active, eh? Shughulika, chukua mop, mop nyumba, chukua nini, fanya. Hata kama unafanya kazi kwa benki lakini umekuja na nini kwa nyumba hii, ni rudi chini, rudi chini, jirudishe chini. Anza sasa kuoneshana venye wewe utakuwa yani venye, yani utakuwa mke nyumbani. Utakuwa mke nyumbani kivipi? Yeah? In case mtu amekuwa, utakuwa mtu, yani mtu na responsible. Yani mtu na utajua kulinda watoto aje. Utajua wacha uchafu. Eh? Usikie na uchafu iko tu hapo, umekula mandizi umetupa tu hapo, halafu unatoka unasimama unaenda job. Umetoa nguo umetupa tu hapo, umefanya, yani mtu akiingia kwako ni uchafu. Mwanaume gani ataangalia mtu kama huyu serious aseme huyu mtu naweza peleka hata nyumbani kwa kama naweza ishi naye? We, hebu chunga, onyeshana mapema, venye unaweza fanya huyu mtu akaa lala aseme, na by the way madam ni active. By the way madam hii na hii na hii imenifurahisha. By the way madam nikimchukua ni mtu wa maana. By the way madam, yani aangalie, a tick boxes Zote zenye mwanamke anafaa kuwe nazo, eh? Wewe tu umeamka umeshinda hata nguo moja kuanzia asubuhi, hata uogi. You see? Uogi, ni nani huyo atakupenda? Ni nani huyo atakupenda? Uliamka jana, nguo ulikuwa naye jana tu bado tuko naye, hata kama hey, serious, nguo za madem ni 50 bob, matops 50 bob, zingine sijui ngapi. Hata kama ni wewe ni ule mtu wa chini kabisa, huwezi kosa hizo tu 50 bob tu 50 50 ndio kujifanya kuwa mtu mzuri, kufanya kuwa mtu mzuri, yani mtu msafi, hmm? Yeah, wacha kushinda tu kuanzia Monday tukikuwa tuna ile t-shirt ya Arsenal. Uko tuna ile t-shirt ya Arsenal tu na shinda na Monday. Sio sisi nikiona t-shirt ya Arsenal najua ni wewe tu. Nikiona t-shirt ya Arsenal ni wewe tu. Unanuka jasho na wewe ni mwanamke, na wewe ni dem. Unanuka jasho unatafuta kuoleka. Skirt sijui skirt. Umevaa skirt ya nini? Dark blue inaitwanga navy blue. Uko na skirt ya navy blue ama yellow ama ni aina gani? Hata zingine umeshinda tu na hiyo tu. Una tranda Monday ni hiyo, Tuesday ni hiyo. Ukitoa ni mara moja una change na kingine. No, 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 no. Oga. Ng'ara. Ng'ara. Rudi chini, rudi chini kabisa, humble. Eh? Kama mtu, yani mtu mume utampata. Utapata mume. Ya, jiulize nini nafanya sipati mume? Pengine mdomo yako ndio mbaya. Jiulize kwa nini sipati mke, pengine mume, pengine wewe ni mchafu. Jiulize kwa nini sipati mume, hii muda nimekaa hii, pengine wewe ni mlezi, wewe ni mzembe, ukiamka tu ni wewe ni mzembe. Jiulize kwa nini sipati mume, pengine wewe ni kiguna njia, tapa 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 tapa, hapa hapa hapa, kurandaranda, uwi hata ukai mahali pamoja. Jiulize kwa nini sipati mume, eh? Pengine wewe unapenda tu ukipata, yani hata akikupatia shilingi 100, eh? Hata hujui kubudget hiyo 100. Nakupea shilingi 100 nakwambia basi babe, nimekuacha kwa nyumba ama jipange. Hata kama ni so, hiyo so unaweza nunua mboga za 20 bob, nyanya za 20 bob, ukuje pata kitunguu ya 10 bob, hiyo tayari ishatumia 50 bob. Akirudi jioni anapata ulishapika kaunga ugali kale kaunga kalikuwa kamebaki akaugali pale mkaunda kamchele, umetengeneza. Lakini wewe amekupatia hiyo so. Sasa hiyo tu akitoka hivi umeenda kununua mkate na Blue Band asubuhi. Kumbuki inafaa kula lunch na alikuwa amekuachia hiyo so ndio ujipangie ndani. Already ushaenda kununua mkate na Blue Band. Blue Band ina cost 50 bob. Mkate ina cost tuseme 50 bob. Umebuy. Alafu sasa umekaa hivi. Saa lunch inafika unaanza kupiga simu. Babe, babe, najua hata hakuna lunch kwa hii nyumba. Kwani so yenye alikuachia asubuhi ungeweza kujipangia kwa hiyo so? Aya, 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 aya. Vitu kama hizo zitakufanya utapata mume wa aina hii, mume kama uko na hizo tabia, hujui kujibudget, hujui kutumia kile kidogo uko nacho, hujui ku appreciate, hauna appreciation. Unapata mume mzuri anatafuta nini na nini, anakuachia kitu kidogo ile ako nayo, badala ya ku appreciate unasema hii ni nini? What is a thousand? Yaani mtu ameng'ang'ana, kwani a thousand alienda kaokota? Unauliza what is a thousand? Unaniachia a thousand, what is a thousand? Unashika hivi. Nakwambia basi rudisha, hutaki kurudisha. Hakuna vile utapata mume, my friend. Hakuna, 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 hakuna. Jaribu kujiangalia. Madem, jaribuni kujiangalia. Sawa? Kama uko katika hizi vitu nimetaja taja mbili tatu nne hizi, jiangalie, rekebisha, nyorosha mambo yako, fata ile advice nimekupatia, uone kama hautapata mtu. Change. Kama ile mtaa umekuzoea vibaya vibaya na umesikia hii clip, hama hiyo mtaa. Enda mtaa ingine, enda ujipange vizuri, jirekebishe, kaa sawa. Kwa mwezi mmoja au miezi 2 utapata mtu mzuri na utapiga simu hapo utasema Philo, kweli ulisema. Bye bye. Sina mambo mengine. Subscribe tafadhali, like tafadhali, alafu kae ndani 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 ndani. Vipengele viko vingi vinakuja na vinakuja na vinakuja moto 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 moto.
Eh? So kaa ndani, like, comment, subscribe, share, recommend. Bye bye. God bless you. Mungu abariki sana.